Yes, shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi, bado unaendelea kutazama Morning Trumpet. Jina langu ni Kennedy Moses, niko na Balkis binti Njuki, na kipekee kabisa kama tulivyokuwa tumekuambia hapo awali, kumekuwa kuna mambo mengi sana ambayo yanajadiliwa kuhusiana na watoto, na mada hii imekuwa ni kama mtambuka, kwa sababu kuna vitu vingi vinavyowakumba, kuna changamoto nyingi ambazo wanakutana nazo na wanahitaji watu wa karibu, ikiwemo wazazi wao na walezi kuweza walau kuwasaidia kuweza kufikia ndoto zao. Lakini sasa kuelekea maadhimisho ya siku ya kupinga utumikishwaji kwa watoto kwa mwaka huu itafanyika kule Dodoma, ambayo itakuwa ni tarehe 12 mwezi wa sita kule Dodoma. Sasa miongoni mwa ambayo tunakwenda kuyatazama hii leo, tunakwenda kuangalia mjadala ama dhana pana ya utumikishwaji kwa watoto ni vitu gani, lakini pia nini kifanyike ili kupunguza changamoto ya aina hii. Na studio niko na Ibrahim Mlanzi ambaye yeye ni miongoni mwa tunasema memba ama Kiswahili kizuri tunawekaje hii?
Ni mwanachama.
Mwanachama, yes, mwanachama wa Tanzania Coalition Against Child Labor ama utumikishwaji wa watoto. Tunafahamu sheria ziko wazi, na karibu sana Ibrahim, pengine tuanzie hapo. Sheria ziko wazi kwa kiasi kikubwa kwamba mtu anayetakiwa kuajiriwa anabidi awe na sifa gani, awe na sifa zipi na awe na umri gani hasa, ndio hilo linaanzia hapo. Lakini unadhani kwa nini bado hii changamoto imekuwepo? Nyinyi mmekuwa mkidili na watoto kwa kiasi kikubwa, unadhani kwa nini changamoto bado imeendelea kuwepo licha ya kuwepo wazi kwa sheria kama hizo?
Okay, nafikiri nianze kukujibu swali lako, sheria ambayo inayosema mtoto anatakiwa kuajiriwa akiwa na umri gani. Ukiangalia vizuri katika sheria ya kifungu namba 8 ya mwaka 2009 inasema mtoto anatakiwa kuajiriwa akiwa na umri kuanzia miaka 14. Ambapo huo umri wa miaka 14 anatakiwa kuajiriwa kwa kazi nyepesi, sio kazi ngumu. Sawa, lakini pia kuna, nikija swali lako la pili, changamoto gani ambazo zinazojitokeza? Kuna changamoto nyingi. Changamoto kubwa ni ukosefu wa elimu katika jamii kuhusiana na hususan masuala ya utumikishwaji kwa watoto. Bado jamii iko nyuma kwenye elimu ya utumikishwaji kwa watoto. Hiyo ndio inapelekea haya yote kutokea. Lakini pia changamoto ya pili ni swala zima la umaskini. Kama unavyojua familia nyingi hususan zile za vijijini wanategemea nguvu kazi ya familia ili kujiendesha. Familia nyingi wao baba mama hawana kazi maalum ambayo inawaingizia kipato. Kwa hiyo wanaona bora kuwatumia watoto wao kwenda kufanya kazi ili angalau walete chochote kitu pale nyumbani.
Bila shaka
Umetuambia kuhusiana na umri wa watoto kuajiriwa.
Kabisa.
Kisheria umri unatakiwa kuanzia miaka 14 Na kuendelea.
Yeah, na kuendelea. Yeah, kabisa.
Unadhani ni sahihi mtoto wa miaka 14 anatakiwa kuajiriwa? Unavyodhani kwa wewe binafsi?
Kwa upande wangu mimi nafikiri bado sheria kidogo ina changamoto, kwa sababu ukiangalia vizuri mtoto wa miaka 14 bado hayuko vizuri, japokuwa tunaambiwa anapewa kazi nyepesi, anatakiwa apewe kazi nyepesi, lakini hizo kazi nyepesi sidhani kama zinaweza huyu mtoto kumfanya apate elimu vizuri, lakini pia afya yake ikue vizuri. Kwa hiyo naona hapa kwenye hii sheria kwa maoni yangu ingebidi kidogo irekebishwe, umri wa mtoto kuajiriwa ungesogezwa mbele kidogo.
Kennedy, ukiwa na miaka 14 ulikuwa darasa la ngapi? Au ulikuwa form ngapi?
Miaka 14.
Kama umesogea sana form 1.
Miaka 14 nimemaliza darasa saba na miaka 11.
Kwa hiyo form 2, form 3 hapa. Kwa ukiangalia huyu ni bado ni mtoto ambaye anahitaji elimu, bado ni mtoto ambaye anahitaji usimamizi wa wazazi ama walezi.
wa
Sure.
Kwa hivyo kuna jambo la kuangalia.
Kabisa kabisa.
Of course. Sasa nyinyi kama taasisi ambayo mnadili sana na vijana, kuna nini mnafanya ama mnafanya jitihada gani kuhakikisha mnawasaidia vijana kwa namna moja ama nyingine kupunguza hii changamoto?
Okay, jitihada yetu kubwa tunayoifanya tukiwa kama coalition ni kupaza sauti katika mambo mbalimbali yanayohusu watoto lakini pia kutoa elimu au kutoa msisitizo katika jamii kwamba utumikishaji wa mtoto inabidi ufe kabisa kwa jamii kupitia warsha mbalimbali, semina mbalimbali tunazozifanya. Hii ni njia mojawapo ambayo sisi tunayoifanya katika kutokomeza hili janga.
Yeah. Najaribu kuangalia namna ambavyo inaadhimishwa kwa mwaka huu Dodoma na kauli mbiu yenyewe na namna ambavyo mtafanya. Kwa nini Dodoma?
Kwa sababu tumechagua Dodoma Sisi mwaka huu tunaenda na serikali, lakini miaka ya nyuma tulikuwa tunafanya katika mikoa mingine. Tulikuwa hatujaangalia Dodoma, hatujafanya Dodoma peke yake, ila mwaka huu tumeona bora tuende na serikali kwa sababu pia serikali wao wanafanya Dodoma. Kwa hiyo tumeona tushirikiane kwa pamoja na serikali katika kuadhimisha hii siku pale Dodoma.
Unadhani jamii itachukua muda gani zaidi kuondoa hiki ambacho kipo katika jamii, kutumikishwa kwa watoto kwa namna ambayo unaweza kusema kuna ukatili ndani yake?
Muda utakaochukua inategemea na sisi wadau katika upazaji wetu wa sauti, lakini pia kukemea hili janga. Kama sisi tukiwa tumelala, basi jamii pia itachukua muda wa yani kukemea ili swala la utumikishwaji. Kwa hiyo inategemea sisi jamii, wadau mbalimbali tuungane kwa pamoja kwa nguvu yote kukemea hili swala. Nafikiri linaweza likachukua muda mfupi kutamatika, japo sio lote.
Nimejaribu kuangalia pia wakati unazungumzia kwamba kuna familia ambazo nguvu kazi ni watoto pale nyumbani.
Kabisa,
walime, wafanyaje kwa pamoja, wapate chakula, waweze kupata maisha mazuri, maisha yaendelee. Na familia umaskini ndio umekuwa hivyo kwa kiasi kikubwa. Najaribu kuangalia kwenye haya majukumu ya nyumbani ni wapi ambapo tunaweka mstari kwamba huku ni kumtumikisha mtoto, haya ni majukumu ya kila siku ya nyumbani ambayo inatakiwa asaidie. Tayari mmeshafanya pengine tafiti au pengine unaweza kuelezea kwa ufupi ni namna gani ambayo au ni majukumu gani ambayo haya tunaweza tukasema haya mtoto ni ya nyumbani anasaidia, haya ni kumnyanyasa.
Kwanza hapo kwa lazima tutenganishe vitu viwili, utumikishwaji lakini pia majukumu ya mtoto ambayo yatakayomsaidia hapo baadaye. Haiwezekani mtoto akae tu nyumbani asifanye chochote. Sawa, hilo swala halipo, litamjengea madhara makubwa huko mbeleni. Kwa hiyo unapozungumzia utumikishwaji ni hali ambayo ya kupewa majukumu yaliyo majukumu makubwa kutokana na umri wa mtoto, lakini pia yanaathiri aidha ukuaji wake, aidha afya yake, lakini pia inazorotesha maendeleo yake, lakini pia inamnyima yeye haki ya kwenda shuleni. Huu ni utumikishwaji. Sawa, lakini ukizungumzia masuala mazima ya majukumu pale nyumbani, sawa, kama tunavyojua mtoto lazima aoshe vyombo, sawa, mtoto lazima aende dukani, sawa, mtoto lazima labda afanye mambo ya pale pale nyumbani, kuweka vitu sawa, lakini pia katika hayo majukumu anatakiwa yasipitilize. Sawa, aidha labda unampa kwa muda fulani, kwa muda fulani anapumzika, lakini pia kwa muda fulani labda anaweza akafanyaje, akaenda shule akafanya hivi, yani isiathiri yale ukuaji wake wa ule mtoto kwa yale majukumu ambayo unayompa Yeah.
kila siku. Sasa kumekuwa kuna tafsiri tofauti. Tunatokea kwenye familia ambazo watoto wengine wanaishi na wazazi wao wote wawili, wengine wanaishi na wazazi wawili lakini mmoja ndo biological, japo kwa sisi wanaume hatuna uhakika if we are biological or social fathers.
Kila siku nalalamikia hilo ndugu yangu.
Sasa si ndio hivyo?
Okay.
Sisi wanaume hatuna uhakika. We are not sure if we are biological or social fathers. Lakini nimezungumzia hivyo kwamba
hamjataka tu kuwa sure.
Hamna mambo ya kwanza kupima DNA utajua pressure, bora uendelee hivyo hivyo. Sasa mtoto kwa mfano anaishi na familia aina hiyo kwamba mmoja ni mzazi wake kabisa wa damu, mwingine labda ni wanaita wakambo tuseme au wanaita kufikia. Yes. Kumekuwa kuna tafsiri tofauti. Jukumu lile lile mtoto akipewa na mama yake au baba yake mzazi inaonekana jukumu la kawaida. Lakini jukumu hilo hilo pia akipewa na mzazi wa tofauti ambaye pengine labda ni wakambo, Yes, mlezi wake, inaonekana ni kumnyanyasa ama ukatili kwa yule mtoto.
mlezi wake.
Hizi tunaziwekaje wakati huo sasa tunaelekea kwenye siku ya kupinga ukatili dhidi ya watoto? Maana tafsiri inaweza ikawa ni ya tofauti. Kitu hicho hicho mtoto akifanya na wazazi wake anaonekana majukumu yake, lakini akifanya na mzazi wa aina nyingine kati ya hao ambao nimewazungumza inaonekana ni kumnyanyasa.
Kwanza hapo hapo ndugu mtangazaji, kwamba inawezekana, yani sidhani kama mama mzazi kabisa na mama wa kambo, mama mzazi akampa majukumu yale yale, alafu mama wa kambo akampa majukumu yale yale yakawa watu jamii ikaiona vibaya. Hapana, nakataa. Hapo lazima kuwe na utofauti.
Kwa sababu watakuwa amezoeleka pia kuonekana ni jukumu ambalo huwa analifanya. Kama ni kuchota maji, kama ni kufanyaje. Tutoke kidogo katika majukumu ambayo mtoto anafanya nyumbani.
Okay.
Kuna watoto wengi katika jamii unawakuta Katika maeneo labda ya ujenzi, kwenye miradi unakuta watoto wanabeba zege, wanabeba michanga, lakini pia unakuta watoto wanatumikishwa kazi maofisini, labda za kufanya usafi na zaidi ya hapo. Lakini pia kuna watoto ambao wanaachishwa shule kwenda kufanya kazi za ndani. Yaani hizi kazi hatarishi. Eh? Mmewahi kufanya tathmini kwamba ni kiasi gani Yani tatizo ni kubwa kiasi gani katika jamii, au kuna idadi ngapi ya watoto ambao wanatumishwa katika hizi kazi ambazo ni hatarishi kwao?
Tatizo ni kubwa kiasi gani?
Okay, ningependa ni kujibu kwa takwimu za kidunia kutokana na ILO ambalo ni shirika la Kazi duniani, International Labour Organization.
Kazi.
Wao wamekadiria kwamba kuna ajira za watoto milioni 152 duniani. Sawa. Lakini pia asilimia 73 ya hizo ajira kwa hao watoto ni ajira hatarishi. Sawa. Lakini pia hapo hapo kuna asilimia 70, sawa, ya watoto wanaotumikishwa katika maeneo ya kilimo.
Asilimia 70.
Yes, of course.
Ah, basi hali si hali.
Hali ni mbaya kweli, hususani huko vijijini.
Tatizo limeanzia wapi?
Subiri kwanza, subiri kwanza. Unajua, asilimia 70 ni kubwa sana.
Sana, sana, sana.
Kwa jicho la kawaida mtu anaweza akaangalia zake Dar es Salaam, Kinondoni hapa, akaangalia Mbeya mjini pale, anaona mbona watoto wengi mimi naona wako shule. Umezungumzia kijijini.
Yeah, of course.
Kwa nini kumekuwa kuna utofauti kiasi hicho?
maeneo ya
Yaani kuna maeneo mengine kama haya yanayoonekana hasa yanaonekana ni kidogo na huku kwingine asilimia kubwa. Kwa nini tofauti?
Okay, hapo unaenda kwenye chanzo cha haya mambo. Chanzo ni umaskini. Kwa asilimia kubwa watu ambao wanaishi vijijini hali zao bado haziko vizuri. Kwa hiyo wanategemea wale watoto wafanye kazi ili maisha yaweze kusonga pale kijijini ya. Ukilinganisha na huko mjini.
Ukiacha chanzo hicho cha umaskini, kwa sababu ukiangalia hakuna, yani asilimia kubwa tumetokea huko. Tumetokea huko ambako unaamka unaenda shule bila chochote na utarudi bila chochote, si ndio?
Chochote,
Lakini kuna chanzo gani kingine ambacho kinaweza ikawa kinasababisha? Hata viongozi wetu tumewasikia wengi wakitoa reference kwamba mimi ni mtoto wa maskini, lakini amesoma na amepiga hatua, amefika pale. Angetumikishwa akiwa mtoto angefika alipokuwa.
Okay, chanzo chengine nafikiri ni ukosefu wa elimu ukilinganisha na huko mjini. Sawa, kama tunavyojua vijijini kwa hapa Tanzania baadhi ya vijijini teknolojia bado haijawa kubwa.
Haijafika.
Kwa hiyo unapozungumzia teknolojia unazungumzia mambo mengi sana. Watu wanaweza wakasoma mule hivi na hivi ukilinganisha na huko mjini. Lakini pia hapo hapo kuna baadhi ya vyombo vya habari kule havifiki, hususan kutoa elimu kuhusiana na masuala ya utumikishwaji. Kwa hiyo hii inakuwa ni chanzo chengine cha huu utumikishwaji kuwepo zaidi kule vijijini au ajira kwa watoto kuwepo zaidi kule vijijini.
Mazungumzo vyema sana kwamba pengine wakati fulani taarifa zinaweza zifike kwa usahihi. Pengine sasa tukiwa tunaelekea ukingoni, nini kifanyike kuelekea tarehe 12 kuweza kupunguza, maana asilimia 70 ni kubwa ujue.
Sana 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 sana.
Nini kifanyike?
Okay, kwa upande wangu na ningependa kuwaomba wadau mbalimbali ili swala tusiachiwe sisi kama coalition au kama NGO au kama wadau, lakini pia tuna room ya jamii pia kupaza sauti katika kukemea hili swala. Endapo kwa pamoja tukiunganisha nguvu kwa pamoja, wanasema kwamba umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hiyo tukiunganisha nguvu kwa pamoja, nafikiri hili swala kwa muda si mrefu litaenda kukoma kabisa na jamii itakuwa vizuri na tutapata maendeleo katika taifa letu la Tanzania.
Mmewahi kupita katika jamii na kuzungumza na hawa watoto ambao wanatumikishwa na kuwaeleza kwamba wanaweza kupata athari watoke huko katika ambavyo wanavifanya?
Ya, hususan tunafanya kwa sababu sisi ni coalition. Kama unavyojua coalition ni muunganiko wa organization mbalimbali, ila sisi tupo katika secretariat. Kwa hiyo wale memba wetu sawa, wanajitahidi kupita maeneo mbalimbali kutoa elimu kuhusiana na masuala haya ya utumikishwaji.
Okay.
Yeah.
Najaribu kuangalia namna ambavyo mnalifanya hili na kwenye kulitekeleza na hasa ukizingatia hiyo idadi ambayo umeitaja ama asilimia 70 kubwa sana na hichi ambacho mnakifanya kwenye kutoa elimu.
Kujaribu kusaidia vijana kwa namna ambavyo umezungumza. Mtoto wa mjini ama pengine mtoto wa dada I'm going to school, kimwambia kwa ufupi sana, ni dakika 59 hapo tunakimbia kimbia, kwa ufupi sana, ukimwambia kwamba mjini hiyo asilimia ni kubwa kiasi hicho, anaweza asikuelewe. Mna mpango gani madhubuti wa kipekee kabisa kwa maeneo ya vijijini, kwa sababu inaonekana huko ndo kuna shida tofauti na mjini?
Maeneo ya vijijini bado tuna mpango kazi kwa sababu bado kule tuna wanachama wetu. Huu mtandao unajumuisha wanachama Tanzania nzima, sio Dar es Salaam peke yake. Kwa hiyo huko vijijini pia tuna wanachama ambao sisi tunawapa training ya kuenda kuwafanyaje, kuwapa elimu wale vijana wa kule vijijini.
Bwana, shukrani sana Ibrahim Mlanzi ambaye yeye ni mwanachama wa Tanzania Coalition Against Child Labor, nikizungumza naye mawili matatu kuhusiana na siku hii ama kuelekea maadhimisho ya siku ya kupinga utumikishwaji kwa watoto ambayo itafanyika kitaifa kwa mwaka huu kule Dodoma na itafanyika tarehe 12 mwezi wa 6.